Mtazamaji wa HabariKwanza, yes, pamoja na Daa Mpya, tunafahamu kwamba zimebaki takribani wiki mbili kufikia ile siku ya Septemba 7 ama mwezi wa 9 tarehe 7, siku ambayo Tundu Lissu aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki hapa nchini Tanzania akirejea nchini akitokea kule Mamtoni ambako alikuwa akipatiwa matibabu kufuatia kupigwa risasi takribani zaidi ya 30 pale mkoani Dodoma. Tuko na mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mahusiano kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Yeye atatujuza japo kiufupi tu maandalizi ya kumpokea Tundu Lissu yamefikia wapi ama nini kimeshafanyika tayari kwa ajili ya kumpokea Tundu Lissu.
Ya, kwanza niseme tu kwamba ni kweli juzi tarehe 20 ilikuwa ndio siku ya mwisho Mheshimiwa Lissu kukutana na madaktari wake wa mshauri kuhusu safari ya kurejea. Na sisi kama chama tunaendelea na maandalizi ya kumpokea kwa kuendelea kuhamasisha wanachama wetu. Maandalizi mbalimbali yanaendelea na tunaweka utaratibu ambao tutautangaza muda sio mrefu wa ni jinsi gani tutampokea, tukimaanisha kwamba atakuja lini, saa ngapi, ndege ya saa ngapi na utaratibu wa kumpokea utakuwaje. Kwa hiyo kwa sasa maandalizi hayo yakikamilika, tutautangazia umma kwamba ni nini haswa sasa ambacho kimeshaiva jikoni kwa ajili ya kumpokea. Kwa sasa tuko kwenye kesi yake ambayo ameifungua kule mahakama kuu na leo inaendelea. Kwa hiyo nguvu tumeelekeza kwanza mahakamani kidogo, na maandalizi yanaendelea kwa timu mbalimbali ambazo zimeundwa ndani ya chama.
Kwa hiyo tutegemee labda kutakuwa na matarumbeta hivi, watu barabarani na vibwaya.
Kwa kweli tutatangaza utaratibu wa kumpokea, lakini kila Mtanzania, Watanzania tunajua kwamba siku ya kumpokea Lissu wanataka kufanya kama shamra shamra sherehe, kwa sababu huyu ni binadamu ambaye ameweza kusurvive risasi zaidi ya 16 mwilini. Sio jambo la kawaida. Wengine wanatushauri tumpokee kwa kumfanyia ibada maalum ya kushukuru Mungu, wengine kwa kutoa sadaka maalum, wengine kwa shamra shamra. Kwa kweli tumepokea maoni ya watu mbalimbali, maoni tofauti tofauti sana. Kwa hiyo bado tunayafanyia kazi, ndio maana nasema kwamba yakikamilika tukakubaliana katika makundi hayo mbalimbali, basi tutatangaza moja kwa moja kwa umma kupitia kwenye vyombo vya habari na kueleza umma utaratibu mzima utakavyokuwa.
Naam, lakini changamoto kubwa ambayo huwa mnaipata nyie wa vyama vya upinzani ni jeshi la polisi kuja na taarifa kwamba taarifa za kiintelijensia ambazo huwa zinasema kwamba kutakuwa na tishio la amani. Mmejipangaje nyie kwenye hiyo siku ya kumpokea Tundu Lissu?
Taarifa za kiintelijensia kwa kweli siwezi kuzisemea. Ni bahati mbaya kwamba hizo taarifa zinakuja upande mmoja, na tunategemea kwenye hili hatutasikia hizo taarifa za kiintelijensia, kwa sababu mwaka huu kuna watu wamepokelewa airport, wengine bahati mbaya wamepokelewa wakiwa maiti, watu maarufu tu, na wamepita barabara hizo hizo, hapakuwa na tatizo lolote. Marehemu mzee wetu Reginald Mengi alipokelewa, Ruge Mutahaba alipokelewa, Lissu huyu amesurvive kifo. Kwa hiyo sioni kwa nini jeshi la polisi liseme kwamba kuna taarifa za kiintelijensia wakati huko nyuma hazikuwepo, wakati wengine wanapokelewa bahati mbaya wakiwa maiti. Kwa hiyo tunaamini taarifa hizo katika kipindi hiki jeshi la polisi hawatazitumia kama kigezo cha kutuzuia kumpokea. Na sioni watazuiaje watu kumpokea, kwa sababu airport ni ya watu na watu wako wataenda airport kusindikiza watu wao, wengine wataenda kupokea wageni wao. Sasa unawazuiaje watu kwenda airport? Sasa siku hiyo labda wafunge airport sasa, ambayo itakuwa jambo kubwa na la ajabu duniani kwamba airport inafungwa ili mtu asipokelewe. Kwa hiyo hatutegemei mambo kama hayo yatokee. Nawashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa HabariKwanza, huyu alikuwa ndugu John Mrema, mkurugenzi wa itikadi, mahusiano na mawasiliano kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Amezungumzia mapokezi kiufupi tu namna ambavyo Tundu Lissu matarajio ya mapokezi yake hapo Septemba 7 mwaka huu 2019. Usisahau kusubscribe, kaa pamoja na sisi.